Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kufuzu AFCON ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Mkapa ni mchezo ambao umekutanisha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu ya taifa ya Tanzania kuweza kupoteza kwa bao 1-0, bao ambalo limefungwa katika kipindi cha pili dakika zikiwa zimeyoyoma, yani dakika za 90, ambapo goli hilo limefungwa na Rogers Mato Kasim. Ambapo kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia timu ya taifa ya Tanzania imeweza kupoteza matumaini ya kuweza kufuzu AFCON. Hii ni mara baada ya kupoteza dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, ambapo ikumbukwe Tanzania wameweza kucheza kufa na kupona siku ya leo, lakini bahati haikuwa kwao. Katika kipindi cha kwanza waliweza kutengeneza mashambulizi, lakini wakashindwa kuyabadilisha mashambulizi hayo kuwa goli. Na kwa upande wa kipindi cha pili hivyo hivyo, Tanzania waliendelea kuutawala mchezo dhidi ya Uganda, lakini bahati haikuwa kwao na wakaweza kupoteza kwa bao 1-0. Kwa sasa kunako msimamo wa kundi lao, anayeongoza ni Algeria ambaye tayari ameshafuzu hatua ya makundi ya michuano hii ya AFCON 2024, ambapo ikumbukwe Algeria yeye amecheza mechi 4 na mechi hizo zote 4 ameweza kushinda. Lakini nafasi ya pili ni Tanzania ambaye amecheza mechi 4 akiwa na alama 4, na nafasi ya tatu ni Uganda ambaye amecheza mechi 4 akiwa na alama 4. Lakini kwa upande wa michezo inayofuatia, Tanzania wanafuatiwa na mchezo kwa sasa dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria, ambao mchezo huo utachezwa katika dimba la Mkapa, na mchezo unaofuatia kwa Uganda ni dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Algeria, ambapo mchezo huu utachezwa ugenini huko Algeria. Kwa hiyo ni muda wa Tanzania kuweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Niger.